Moja kati ya wasanii ambao wanaikisha vizuri Tanzania yetu katika game la Bongo Flava katika nchi mbalimbali za hapa duniani, huwezi kumsahau kumtaja Harmonize. Hivyo basi siku ya leo tutaenda kuzungumzia Harmonize na show yake ya Marekani, na pia vile vile tukumbuke tu kwamba Harmonize ameenda Marekani katika tour yake ya Harmonize World Tour, na pia vile vile ameondoka yeye akiwa na Ibraah kama msanii mwenzake. Hivyo basi show hiyo ya Harmonize World Tour itakuwa inafanyika na watu wawili, itakuwa inafanyika na Harmonize na pia vile vile itakuwa inafanyika na Ibraah TZ. Hivyo basi hakikisha wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo leo hii Harmonize na Ibraah wameweza kulifanya katika tour yao hiyo ya Harmonize World Tour. Na pia vile vile kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, sababu hiyo itakufanya wewe uwe karibu na sisi na utapata habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba moja kati ya watu ambao ama moja kati ya watu wasanii ambao wanaikisha vizuri Tanzania yetu hii katika mziki wa Bongo Flava katika nchi mbalimbali, huwezi kumsahau kumtaja Harmonize. Na pia vile vile tunafahamu kwamba Harmonize yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, na pia vile vile anafanya vizuri kwelikweli katika tour yake hiyo ya Harmonize World Tour. Na kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize mpaka dakika hii ashatembelea mikoa mitatu katika nchi hiyo ya Marekani. Ametembelea Ohio, ametembelea pia vile vile Texas, na ametembelea katika mji ambao amepiga show jana, siku ya jana katika show ile katika mtaa ule wa Phoenix, Arizona. Hivyo basi watu ni wengi kwelikweli wamekuwa wakishirikiana na Harmonize vizuri katika muziki wake huo wa Bongo Flava katika nchi hiyo ya Marekani. Tunaona wazi kwamba hata DJ7 amekuwa mara kwa mara akiposti show ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha wazi kwamba watu ni wengi kwelikweli na Watanzania ni wengi kwelikweli, ama Waafrika wengi kwelikweli wakimsupport Harmonize katika show zake hizo katika nchi hiyo ya Marekani. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya watu ambao wamesaidia kuikuza vipaji vya wasanii mbalimbali na kuanzisha leo kubwa kweli kweli, huwezi kumsahau kumtaja huyu msanii ambaye ni Harmonize ama Konde Boy Mjeshi. Katika lebo yake ya Konde Boy ameweza kusajili watu wengi wengi kama wakina Ibraah TZ, kama wakina Angela na kama kina Country Boy, kina Killy na wengine kibao ambao anazidi kuwasili katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Hivyo inaonyesha wazi kwamba moja kati ya watu ambao wanaoinua vipaji vya wasanii wa hapa Bongo, huwezi kumsahau kumtaja Harmonize. Na pia vile vile tu ni kuonyesha wazi kwamba Harmonize anazidi kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mabara tofauti tofauti katika hii dunia sasa hivi ya kizazi kipya. Sasa kuna kitu jana ameweza kukifanya katika mitaa ile ya Marekani, katika mitaa ile ya Phoenix, Arizona, ikionyesha wazi kwamba ameweza kuwapa kitu kipya kabisa mashabiki wake ambao wameweza kuhudhuria katika show yake hiyo pale katika mji huo wa Phoenix, Arizona. Na bali kukumbusha tu kabla sijaendelea na update hii, nikwambie kwamba katika mji ule wa Phoenix wa Arizona pale alikuwa akishuti na akimalizia albamu yake ile akiwa amemshirikisha producer mkubwa kwelikweli Mr. Simon kutoka nchi ya Norway katika nchi hiyo ya Amerika. Lakini inaonyesha wazi kwamba Mr. Norway amekuwa akiparticipate vizuri ama akishirikiana na Harmonize vizuri kwa sababu wanampenda Harmonize na anajua muziki wa Harmonize unafika mbali kwelikweli na unapiga pande zote za dunia. Hivyo basi ni sahihi kwa yeye Mr. Simon kuproduce ama kutengeneza ngoma mbalimbali na msanii huyo Harmonize. Hivyo basi Harmonize sasa hivi anaandaa albamu yake, ipo katika mtaa ile ya Arizona, na pia vile vile hiyo albamu itakuwa na ngoma takribani 21. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba katika albamu hiyo kuna ngoma, baadhi ya ngoma ambayo ameweza kuiproduce jana na kuwa amekuwa akiwapa kama zawadi mashabiki wake ambao wamekuwa wakifika katika eneo lile la Phoenix, mtaa ule wa Arizona. Basi kuna ngoma ambayo amekuwa akiitoa jana ambayo alimshirikisha Ibraah ambayo inafika jina la Pombe. Alikuwa akiwaambia jana akiwa kama amewapa zawadi mashabiki wake wote wale ambao walifika katika mitaa ile ya Phoenix katika mtaa ule wa Arizona. Hivyo basi watu wamekuwa wakishukuru kwamba kuna wazi kwamba Harmonize ameweza kuwapa kitu ambacho leo inapenda na ameweza kuwapa kitu ambacho hajawahi kupewa na mtu mwingine kuliko wasanii wote wa hapa Bongo kutoka Tanzania. Na pia vile vile Harmonize amewashukuru wasanii wenzake ambao wameweza kushirikiana naye katika nchi ya Marekani katika mji ule wa Phoenix, kama kina Roma Mkatoliki, naye aliweza kufika katika siku ya jana na akaweza kuperform katika ukumbi ule ule ambao aliperform Harmonize na Ibraah. Na pia vile vile yani kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize amekuwa akiwashukuru wa Tanzania na Waafrika ambao wameweza kuingia katika show yake ile ya Phoenix, kwa sababu tiketi zilizo aliweza kuuza tiketi zote na ukumbi aliweza kujaza kweli kweli, na akaweza mpaka kupost katika account yake ya Instagram. Hivyo siku ile ukipita katika ukurasa wa Instagram katika Insta story kule ya Harmonize unaweza kugundua kwamba ameweza kupost show yake hiyo katika aliyofanya katika siku ya jana katika mtaa wa Phoenix katika jiji lile la Arizona.
Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba watu walijaa kweli kweli, na watu ambao walikuwa wakizania kwamba Harmonize hataweza kujaza show hiyo katika mtaa wa Phoenix, basi wamekuwa wakiumbuka kweli kweli, kama kina Baba Levo na wale wengine machawa wa Diamondplatnumz ama machawa wa WCB wamekuwa wakiumbuka kweli kweli. Kuna wazi kwamba msanii wao huyo msanii kutoka lebo ya pili ya Konde Gang Music Worldwide ameweza kujaza katika mtaa huo wa Phoenix. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kuwapa ngoma mpya kabisa aina ya Pombe ambayo amemshirikisha msanii mwenzake ambaye kutoka kwenye hiyo hiyo lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Ibra TZ. Sasa Ibra TZ na Harmonize wameachia ngoma yao siku ya jana rasmi ikiwa kama kionjo ambacho wamewapo wana Phoenix na wale wote ambao waliweza kufika katika jiji la Phoenix kumshuhudia Harmonize na kumshuhudia Ibra TZ wakiwa katika show yako hiyo ya Harmonize World Tour. Sasa wameachia ngoma yao hiyo ya Pombe na wapa kionjo na kama zawadi kwa wale wote ambao wameweza kufika katika jiji hilo la Phoenix kuwashuhudia Harmonize pamoja na Ibra. Hivyo basi watu ni wengi kwelikweli ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize na Ibra kuachia kionjo cha nyimbo yao mpya kabisa ya aina ya Pombe ambayo yenye maadhi ya mapiano. Na hii ni ngoma ambayo nilikuwekea nyuma hapo ikionyesha wazi kwamba ni ngoma fulani ya kubang kweli kweli kabu, na ni ngoma fulani ya kupombeka, yani ni ngoma fulani yenye maadhi ya mapiano na kuchezeka, na ngoma ambayo watu wengi watakuwa wataipenda kwa sababu ni ngoma yenye maadhi ya mapiano. Sasa bwana Ibra TZ na Harmonize wameweza kuwapa kicho kionjo na pia vile vile wakapa much respect wale wote ambao waweza kufika katika show yao hiyo. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wametoa maoni mbalimbali kuhusu Harmonize na Ibra TZ kuachia ngoma yao hiyo mpya kabisa aina ya Pombe. Kuna huyu rafiki la Norbert Deo anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize na Ibra wataweza kuachia ngoma yao hiyo ya aina ya Pombe. Pia kuna mwingine huyu rafiki la Nuru Msemo anasema kwamba ngoma ya Pombe ni bonge moja la ngoma, ni ngoma la kuchezeka klabu na ngoma ambayo ya kubeng sana sana klabu. Hivyo basi na kuna mwingine huyu rafiki la Godfrey Tobias anasema kwamba Harmonize tisha baba, Konde Boy, Konde Boy mjeshi, much respect to you. Pia kuna mwingine huyo anasema kwamba anafahamika la Steven Bernard Mtemela anasema kwamba Harmonize ni mtu mbaya kweli kweli katika masuala ya amapiano. Kweli huyu ni teacher wa amapiano. Pia kuna mwingine huyo hapa la Matrida Kobelo anasema kwamba Harmonize ni mtu mbaya katika amapiano. Hivyo basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivyo basi itakuwa vizuri na ukitoa comment yako hapa kwenye comment section wazungumza kwa kina. Pia vile vile hakikisha unatoa comment yako. Je, unazungumziaje swala hili la Harmonize pamoja na Ibra kuachia kionjo chao katika mji huu wa Phoenix katika jiji la Arizona? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na hizo zako pia utakuwa nini ambacho wewe umekiona, na pia vile vile usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, sababu hiyo itakufanya uwe na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.